Mahakama Kuu itatoa uamuzi wake leo alasiri baada ya kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kukosa kufika mbele yake kwa mara nyingine tena. Masengeli alikuwa ameagizwa wiki jana kufika mahakamani kuelezea waliko watu watatu ambao wanadaiwa kutekwa nyara na polisi zaidi ya mwezi mmoja sasa. Familia za watatu hao zinasema hawajui walikopelekwa na polisi baada ya kukamatwa Kitengela kwa kuhusika kwenye maandamano. Naibu Inspekta Jenerali wa polisi Eliud Langat alifika mahakamani kumwakilisha Inspekta Jenerali wa polisi.
When courts issue orders, they do not do so as suggestions or pleas to the persons at whom they are directed. Court orders issued ex cathedra are compulsive, peremptory, and expressly binding. It is not for any party, be he high or low, weak or mighty, and quite regardless of his status or standing in society, to decide whether or not to obey, to choose which to obey and which to ignore, or negotiate the manner of his compliance.
This court has been very ready to hear explanations, to hear requests, and in many instances be very agreeable with the respondents. But the
Naam, na wanasema ni serikali inayofuata sheria. Sasa kama sasa hivi ni kaimu akiidhinishwa, je,